Yesu umetenda mambo kwa ukubwa wako Bwana, utukuzwe Yesu. Tulipokuwa ugenini sisi, adui zetu walitutesa sana. Tulipokuwa nchi ya ugenini sisi, adui zetu walitutesa sana.
Mungu uliyempata ni Mungu anayetenda. Ni matendo makuu ya Mungu anayejidhihirisha kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi.
Manuel, watu wa Mungu, mimi kwa jina naitwa Joyce Nkaya, ninaishi Buswelu. Na matatizo makubwa zaidi matatu. Niliachika kwa mume wangu na miaka 10, lakini kila mwanaume ninayempata napata mwanaume wa Kiislamu, na mwanaume wa Kiislamu ninayempata anakuwa yani nadumu naye kwa sababu anahitaji mimi kukaa naye, kwa sababu mimi anasema kwamba mimi nina nyota ya yani wapate utajiri. Kwa hiyo nikitafuta, nikiona hawa wanaume wa Kiislamu siwezi, kwa sababu mume wangu wa kwanza alikuwa hivyo hivyo, nilipata naye utajiri akaniacha, yani tukaachana, akawa ananifanyia fujo, nikabidi niondoke, nikamwachia mali zote za kwangu. Kwa hiyo na hao niliokuwa nawapata ni hivyo hivyo, wakiwa na wakishakuwa na mali wananiacha. Kwa hiyo nikabidi nitafute mwanaume wa Kikristo. Kila nikitafuta mwanaume wa Kikristo yoyote yule ambaye ni dini moja, yani wa Kikristo, haiwezi. Yani nikiongea naye leo, baada ya wiki ananiacha bila hatujagombana. Hivyo hivyo ikawa hivyo hivyo. Tatizo jingine nililokuja nalo, nilikuwa na tatizo la titi. Titi nilikuwa na kidude kirefu, kilikuwa kinatoa damu. Sana sana upande wa usiku. Niliota tu usiku kwamba niko kwetu Tanga, nimelala, lakini nikasikia kama kuna kitu kimenichoma kwenye titi. Nilipoamka asubuhi nikakuta kidude kimeota kikubwa kinatoa damu. Kwa sababu nilienda Aga Khan Hospital, wakaniambia kwamba hili tatizo hili maliza, wengine wanajimaliza nje.
Tatizo la uvimbe kwenye titi lilitakuwa takribani muda gani?
Tatizo la kwenye titi limemaliza mwaka mmoja na nusu. Ilianza kidogo kidogo tu, kajitu kadogo, nikajua labda vile visundo sijui wanasema vinini vile vinani vile kawaida, nikaona ni kawaida tu kako hapa kaikundu. Lakini ni baada ya kuota hapo, nilivyoota na niko nyumbani Tanga, nikaota basi. Lakini sasa nikashangaa, mbona kidude kinakuwa? Kadri kinavyokuwa kinakuwa kikubwa. Na usiku ndo unatoa damu sana kuliko mchana. Mchana naweza nikaa kwenye shughuli zangu, nikashangaa nimeambiwa umeingia kwenye siku zako, lakini mimi najua kwamba sijaingia kwenye siku zangu, tatizo ni hilo. Naenda basi nabadilisha nguo na nani, nachukua nakaa na vitenge pale, nabadilisha kitenge, najifunga, najua sababu, kwa sababu naogopa kila mtu utamwambia shida zako. Inabidi niwe mpole tu. Nilikuwa na tatizo hilo. Jingine tatizo, nilikuwa natoka damu nikiingia kwenye siku zangu, naingia siku 12, siku 8, nikipata tatizo lolote, nikiwaza kidogo naingia kwenye siku zangu. Hayo ndio matatizo niliyokuja nayo makubwa ya hapa nani kwenye kanisa hili. Na la hedhi lilinitokea tangia mwaka 2019 ninafanya kazi, bado nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni ya mtu binafsi. Fahamu baada ya kuwa nimehangaika sana kwa waganga, mimi nimepita sana mpaka kwa waganga wengine. Yani kila ninapokwenda kwa mganga yoyote ambaye ni mwanaume, yani anahitaji kunioa. Umenielewa? Yani mwingine anakuambia hivi, hilo nilikuwa nina kitu, yani nikilala usiku naota mtu amenilalia mgongoni, mwanaume. Na nikishtuka hivi kama mtu anatoka kwenye mgongo wangu. Unaona? Sasa nikiwaeleza hilo tatizo, mtu anakuambia yani mimi nikilala na wewe huyo mtu ataondoka. Unaona? Kwa hiyo yani nakuta na changamoto hizo, naondoka kwa mganga huyu, naondoka kwa mganga huyu, nikaona hapa nitakuja kuleta majini sasa. Nimehangaika sana kwa kweli kwenye makanisa mengi naenda, wananitakisha hela, makanisa mengine wananitakisha kujimaliza nini, nikasema mimi nimechoka, sasa hivi sitaki kwenda kwenye makanisa tena. Kwa kweli sikupona, nikaendelea tu kuona damu kawaida, yani naona siwi vizuri, ila tunaendelea tu Naamini Mungu wa kwenye TV huyo, Mungu wa kwenye TV huyo, natoa sadaka. Nilikuwa nimefungwa ufahamu.
Umeongelea neno huyu Mungu wa kwenye TV, na wakati mwingine alikuwa anakuambia kujimaliza. Kujimaliza ni kitu gani hasa?
Yaani unaambiwa kwamba kuna sadaka ile, kama wewe una yani kujimaliza, yani ujimalize sadaka yako yote ulionayo kwenye, yani kama unataka kupona utoe ile sadaka yako ulionayo, yani ile ulio hela yako ulionayo ile, unajua kwamba hapa kama mimi hapa nina kama nina hela fulani hivi niitoe yote, Mungu anakuona unapona.
Yote kabisa bila kubakiza.
Kwa hiyo na mimi ndio nilikuwa tunafanya hivyo. Ni wengi, sio mimi tu, ni wengi. Na kwa huku upande huu mwingine kwenda na wenyewe unaumia, kwa sababu mtu hakuombii kama huyu anapoombea tu ni kwa mbali, yeye ni kupiga pepo, piga pepo, unakuta unaumia. Kuna rafiki yangu pale ninapofanya biashara anaitwa Mama Anodi, akawa ananiambia hivi, Mama Aisha, ati wewe unasali kwenye kanisa letu, kuna kanisa zuri kule chini Kiseke. Nikamwambia mimi hapana, makanisa nimechoka sasa hivi naangalia tu kuna kanisa, kuna nani, kuna mtume mmoja namwangalia kwenye TV. Mimi nitaendelea kumwangalia wewe kwenye TV. Basi akawa ananishawishi, kila kinishawishi kwamba leo ninataka nikimwambia Ijumaa na tunaenda wote. Lakini ikifika Ijumaa mimi nagoma kwenda, namwambia mimi bwana, mimi huko siendi. Mimi nasikia kama nywele zangu zinasisimka kichwani, mimi siwezi kwenda huko. Siku moja akaniambia, Mama Aisha, naomba uamke asubuhi umuombe Mungu wako, useme Mungu, naomba leo ninafunga kwa ajili ya Ijumaa twende kanisani. Nikaamka asubuhi nikamwambia mimi leo nimefunga, naomba Ijumaa na wewe unifungie ili Ijumaa na wewe ufunge na mimi nifunge ili Ijumaa niende kanisani. Kweli nikafunga, kashangaa Ijumaa imefika tarehe ilikuwa tarehe 18 mwezi wa 4. Kama sio mwezi wa 4 mwezi wa 3. Nikamwambia hivi, naomba unipeleke kanisani. Akasema ni wewe? Nikamwambia mimi leo naomba leo asubuhi tuamke unipeleke kanisani unakosali. Akanipa masharti yote hapa kanisani kwamba nikumrudia Mungu. Nikamwambia mimi kwa kweli, kwa sababu mimi nasali kwenye TV, natoa sadaka yangu kwenye TV, kwenda kumrudia Mungu wa huko haitanishinda. Basi tukaamka tukaja hapa. Tulipofika hapa akaniambia hivi, twende tumuone mtume. Nikamwambia mimi yani imefika kwanza hapa nasikia kwanza mimi naomba tu niondoke. Akaniambia tulia. Nikamwambia mimi kwa kweli mimi naomba tu niondoke. Akanisini naomba ukae. Sikwenda kwa mtume kwa sababu nilikuwa najisikia yani kama vile natamani kukimbia, yani kama vile kuna vitu yani haviko sawa kwangu. Nikamwambia mbona mimi nimeenda makanisa mengi tu Dar es Salaam, makanisa mengi tu hapa Mwanza, mbona sijapata hii hali ya hapa? Basi nikakaa kwenye viti hapo vya bluu. Nilivyokaa kwenye viti vya bluu hapo, kumbe mtume alipokuwa anaombea hapa, mtume Wilbard Mpape alipokuwa anatoa neno hapa, anakuja ananisogelea. Kila kinisogelea mimi natamani nikimbie niende nje. Yaani kitu kinaniambia kimbia, humu ndani hakukufai. Lakini nikazidi kukaa. Sasa hapo ile hali yangu ya ngozi kuwa inabadilika, inakuwa nyekundu na inakuwa nyeusi. Yaani nilikuwa na maalama usoni kama vile nimeungua mwili na humu mwilini. Zikawa yani sasa hapo nikijicheki najicheki kama vile ile hali inanirudia ile. Basi akaja akaniambia soma sijui Mathayo, alikuwa ameniambia Mathayo ngapi? 12 nisome na niandike niende na nyumbani niwe nasoma. Yaani ananifuata tu pale nilipokaa. Akanikuta sijaandika kitu chochote. Na kusema mistari nilikuwa najua kuandika kwa sababu mimi nafuatilia sana mambo ya nani. Yaani napenda sana kuangalia kwa TV hivi kuangalia neno. Basi akaniambia mbona una chochote ulichokiandika? Roho nyingine inaniambia usimjibu vibaya tu akufukuze humu kanisani. Basi nikakaa. Safari ya tatu ndo akaja kunigusa sasa. Ndo sikujua kilichotokea, baadaye ndo nikaonyeshwa nilivyokuwa. Nikaendelea hivyo. Sikumwambia tatizo langu la titi wala sikumwambia kama ninatoka damu. Ila mimi ni hicho kilichonileta. Nilikuwa nimeleta hicho tatizo hilo la kwa nini wanaume wote wanaume wa Kiislamu ndo wananipenda sana kuliko wanaume wa Kikristo. Kwa nini? Ni mimi nina nini? Basi.
Niambia kwamba kuna kanisa ambalo yani kwa ninavyojielezea Maisha yangu yalivyo, akaniambia kuna kanisa ambalo linaweza likakusaidia kila kitu.
Shida yako ni nini?
Mimi shida yangu yani ni baada ya kuachana na baba watoto wangu, yani kila nikiwa na mwana nikipata mchumba yani mwanaume ananiacha, yani baada ya miezi
Anakuacha anasema sababu ni nini?
aniambie kitu yani basi.
Unaona wakati yule mama yale akipata mwanaume miaka 30 na mnyea na kumkojolea. Kwa hiyo unayemwona dukani miaka 30 akipata mwanaume kumuoa mnyea na kwa anamkojolea. Na alikuwa na ukimwi tena, lakini yote Mungu akamponya. Yeah. Akipata kwa miaka 30 kwamba mimi nataka nikuoe, lazima mnyee. Mama akachukua kutoka. Sasa wewe shida yako inakuwaje? Mtu gani?
Yani inatokea tu basi. Alafu napata wanaume ambao wa Kiislamu ambao mimi sipendi.
Umepata Waislamu.
Muislamu anataka kunioa lakini mimi sipendi kwa sababu mama yangu alifariki hataki mwanaume wa Kiislamu kwa sababu nimeolewa na mwanaume wa Kiislamu.
Na mume wako kwanza alikuwa ni nani?
Alikuwa Muislamu. Nimezaa naye watoto watatu.
Chukua Yesu. Chukua Yesu akuoe. Acha maisha yako kuanzia leo. Acha maisha yako. Fire the name. Fire the name. Kwa jina la Yesu. Anakuambia hata kuombewa, nikwambia watu wa dini. Mwangalia. Fire! Kwa jina la Yesu Kristo. Fire! Kwenye macho. Kwenye macho. Kwenye kiuno. Fire the name. Fire the name. Fire the name. Moto kwa wewe. Vua wewe kwa kusolea. Vua. Vua angalia unaona? Unaona? Vua. Mlete mbele. Vua. Kuna ndoa aina tatu. Kuna binadamu, kuna Yesu, kuna shetani na asili. Mimi nafunga ndoa na ndoa. Hata miaka 800 au tunamtambua. Unaona? Nasema vua hizo pete. Moto kwenye vidole. Moto kwenye vidole. Moto kwenye pete ya kuzimu. Pete ya Freemason. Fire! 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 Pete ya Freemason. Roho ya kufunga asifanikiwe. Fire! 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 Popote pale. Kwenye mgongo, kwenye mikono, kwenye macho. Vua, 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 toa, toa, toa. Toa! Toa! Umalkia wote aliyovaa kofia, kalauni, kofia kichwani, kwenye mikono, vua. Angalia. Kwa hiyo alikuwa malkia, kwa msema ya kimalkia. Kuna na cheo kwa Mungu. Kwa hiyo kama leo kuna makanisa ambayo yanakuwa yakifungua, mchungaji amefunguliwa. Padre amefunguliwa, askofu amefunguliwa. Kwa hiyo kama askofu padre alikuwa anatembea kwa malaya, alipotia mkono, tayari watu nao mchungaji au askofu ameanza. Kwa sababu usipofungua huyu anafungua. Sawa na take off. Take off. Fire kwenye mkono. Fire! Fire kwenye macho. Fire kwenye shanga. Fire kwenye shanga. Fire kwenye mikono. Popote pale. Fire! By blood of Jesus. Fire! Napiga kuzimu. Napiga kwenye ndoa hiyo ya aibu. Na saba hiyo ndoa. Na saba hiyo ndoa. Fire! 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 Vua yote. Fire! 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 By blood of Jesus. Fire! Fire! Jina la Yesu na mamlaka. Fire! Fire! Kwa jina la Yesu. Kwenye sehemu za siri, kwenye miguu, kwenye mikono, kwenye vidole, kwenye pete, kwenye shanga, roho ya chuma ulete, fire kwenye mikono. Anakuwa anachukua, anakuwa vua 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 vyote. Kwa mamlaka na damu ya Bwana Yesu aliyonipa. Vua vyote. Vua. Mwache huu kwa leo. Fire! Fire the name. Fire the name. Fire! Jesus, where are you? Bwana Yesu uko wapi? Fire the name. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani niambie? Niambie. Au tuteteze. Ni wao. Fire the name. Fire kwenye kichwa. Fire Hiyo kwenye pete, kwenye shanga, kwenye miguu. Fire in the name. Sipoteze muda. Bye bye. Out. Out. Niangalie dada. Sema asante Bwana Yesu. Kwa hiyo inatokea nini maisha yako? Kupata mchumba inakuwaje sasa?
Yaani nikipata mwanaume yoyote ananiahidi kwamba ananioa, atanifanyia kila kitu, lakini baada ya miezi 4 tu yakifika, yaani mawasiliano yanakatika.
Na ndio mwanamke wa kwanza kupata watoto wangapi?
Watatu.
Na unajua imetokea nini hapa? Unajua kilichotokea hapo?
Hapana.
Haya ndio hapo. Hiyo ni roho. Uliona hapo uliokuwa ukiyatenda baada ya kuguswa hapa, mambo uliokuwa ukiyafanya vurugu na nini. Sasa ina maana sasa na Yesu mwenyewe ambaye ni Mungu ni moto. Kumbukumbu la Torati 4:24. Tuko pamoja. Sasa unaposikia hivyo ina maana hilo neno sio la kwangu. Ilikuwa la kwangu la kusomea la Mlangira, haliwezi kufanya chochote kile. Ni historia unasababisha historia, watu wanatoa hela wanaenda nyumbani. Unaposikia hivyo ina maana kwamba ile neno anayehubiri leo ndio maana anaanza kana kusema mjambo amelipuka mgeni huyu ametapika huyu amekula hivi. Yule yeye mwenyewe kaisha kuja humu na kila mtu ataenda na haja ya moyo wake. Mighty name of Jesus. Fresh out. Fresh out. Tapika. Tapika ulichokula. Tapika kwa jina la Yesu Nazareti. Tapika hiyo jini ndio kutosolewe na wana matikao na kwa mikosi na mapenzi kwenye ndoto. Fire! Tapika kwa jina la Yesu Nazareti. Jina lenye mamlaka. Jina lenye nguvu. Mponye. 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 Tapika! Tapika! Kila dawa, kila mikosi. Jina la Yesu na mamlaka. Na Roho Mtakatifu. Mathayo 10. Nami nasema Bwana Yesu akuonea aibu. Tapika, tapika, tapika. Tapika kila kitu chako. Tapika kwa jina la Yesu. Holy Ghost, fire kwenye utosi. Kwenye utosi. Kwenye utosi hilo jini mama. Ya Yesu yote unaleta kwenye madhabahu kwa jina la Yesu. Sasa hivi. Flush out. Flush out. Flush out. Fire. Fire the name. Fire the name. Fire the name. Fire the name. By the blood of Jesus, in the name of Jesus, by the blood of Jesus, in the name of Jesus. Vua kofia hiyo, vua kama kwa jina la Yesu. Come out of the name. Be free, free in Jesus' name. Bye bye, bye bye. Praise God. Baba nakushukuru. Roho Mtakatifu namshukuru. Mwenyezi Mungu namshukuru. Bwana Yesu namshukuru. Mama, simama. Njoo. Take out. Take out. Take out. Take out. Kuzimu, achilia vita yake. Freemason, achilia vita yake. Wachawi, achilia vita yake. Neno la Mungu amesema ulituma ikatoka katika maangamizo. Nami naituma walipokufungia mwanangu, usiolewe. Usiolewe, usifanikiwe, usiendelee, unazalishwa ovyo. Fire kwenye kiuno, kwenye shanga, kwenye kofia ya kifalme, kofia, shanga vinavyovalishwa. Fire kwenye kiuno, popote pale. Fire kwenye cheni. Kwa jina la Yesu Nazareti. Fire! Fire the name. Take out. Take out. Take out. Take out. Fire the name. Fire the name. Spiritual husband. Jini la kiume. Jini kiume moja. Salimoni. Salimoni. Jini la kiume linalofanya mapenzi usiku.
Ndiye anayekusanyana. Bwana Yesu ndio mume wako kuanzia leo. Fire thank God. Thank God. Bye bye. Bye bye. Salimu. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Hanga. Hanga. Out. Out. Come out of me. Out. You snake. Come out of me. Fire. Be free. Free in that name. Asante Bwana Yesu. Nuksi, roho ya kutofanikiwa, roho ya kubeba mimba za nyoka na kutofanikiwa kuanzia leo. Mfalme wa nyoka, achia huyu mama. Baba nakushukuru. Bwana Yesu nakushukuru. Mwamshe. Mwamshe. Sema asante Bwana Yesu. Jisikilize tena hapo. Na
Sisikii tena kitu hapa kichwani.
uko unasikia nini?
Nilikuwa nasikia kama kuna kitu kiko hapa.
Kinazunguka. Tikisa kichwa chako sasa hivi.
Kiko vizuri.
Nenda kae. Sema asante Bwana Yesu. Haleluya. Mbarikiwe Bwana Mungu. Jina la Yesu litukuzwe.
Nilipofika hapa, lakini ile tatizo la kutoka damu likawa linapungua sasa. Kama ni usiku nilikuwa na roa mara tatu nibadilishe pale, lakini nikawa sibadilishi la kansa, kwa sababu niliacha kuzaa mapema na miaka 28, mtoto wangu wa mwisho. Basi nikakaa humu kanisani, kajishangaa siku pameivia kabisa. Kesho yake naamka nakuta kama vile kitovu, kama yani kuna kitu kimekijinyonga pale, yani kamefanana kama kitovu cha mtoto kinataka kukatika. Nikakagusa kanataka kutoka kabisa. Nikasema huu ni mkono wa Wilbard Mpapi, japokuwa sijamwambia, lakini Mungu kaniona. Basi nikaenda nikamwonyesha yule nani huyo jirani yangu, nikamwambia jamani, naona tatizo langu linaanza kupona. Hey, wewe mama Isha, ulikuwa na tatizo hili? Nikamwambia yeye, nilikuwa na tatizo sio hilo tu, nilikuwa na tatizo natoka damu huku, lakini naona sasa hivi zimepungua 12, imekuja 10, imekuja 8. Basi akaniambia sasa twende kwa mtume umwambie. Basi yani ile nakanyaga tu hapo asubuhi, nikamaliza nikafanya usafi, nakuja kujicheki, nikajicheki kile kidude hakipo tena, yani pamebakia kama kinundu, kile kinundu kimebaki. Lakini kaja kinundu, lakini sasa hivi sina kabisa. Sasa hivi kimetoka na kile kinundu kilichokuwepo. Kilikuwepo kinundu, sasa hivi hakipo tena, na alama inaenda inafutika. Basi ndo nikamwambia mtume. Mtume akaniambia kwa nini siku zote hizo ulikuwa umechelewa kuniambia mama? Nikamwambia mimi nimetoka kwenye dini ya Kiislamu, kwa hiyo mimi najua. Halafu nilikuwa naogopa kwa sababu makanisa niliyopita naombewa yote ninapigwa kweli, yani ukija kuombewa yani unapigwa mwili wote, unarudi nyumbani unaumia. Nikamwambia kwa hiyo nilikuwa naogopa kukuambia. Basi alivyokuja pale, alivyokuja ni wanaoniombea makanisa yote niombea hapa, kuna makanisa mengi nimeenda huko. Yani wanakuombea ile kushika, yani ile eti anafukuza pepo, unapigwa kweli mpaka unakuwa mwekundu. Basi kwa hiyo sasa nilikuwa naogopa hayo mambo, ndio maana nikawa naogopa kusema ili nisifanye nini, nisiumie, maana unarudi nyumbani unaumia. Basi tumekaa, akaja akanigusa hapo, akaniambia hicho kitu kilichoko kwenye titi lako kiondoke, na huku akanigusa na kizazi. Nikajishangaa, naenda kujicheki chooni, sioni tena ile damu. Karudi nyumbani, kakaa. Baada ya wiki nikawa nahudhuria. Baada ya wiki nikashangaa tena kale kadude kaliko kwa kamebaki kamekuwa tena kekundu. Nikasema Mungu wa Wilbard Mpapi, wewe ndio ulioniponya kakakatika, naomba na haka kaliko baki ambako ndugu zangu wameshahisi kwamba nitakufa, naomba na haka kadude katoke. Kesho yake asubuhi nashangaa nawaonyesha hapo napofanya biashara, nikamwambia jamani, mimi nilikuwa na tatizo hili, niliwaonyesha watu wengi mnitafutie dawa, lakini hakuna aliyenitafutia dawa. Sasa naoneni kingine Kinataka kutoka sasa kile kidude. Nikashangaa tena kenyewe kimekuwa kama kitovu vile vile, kakakatika, kakatoka kabisa, sikukaona kaliko, yani nilivyolala asubuhi sikukaona tena. Basi nikamshukuru Mungu, wala hata kidonda sikukiona, ila tu nilishangaa tu kovu jeusi. Baadaye ndo unaona ngozi imekuwa kawaida. Na bleed sasa hivi naingia siku zangu 3 kama kawaida, na lile tumbo lililokuwa linaniuma siku 12 silioni tena. Na wale wanaume wa Kiislamu waliokuwa wananitafuta sasa hivi siwaoni, ila sasa hivi Mtume anapoombea hivi pokea pokea, naona ndege John sijui, sijajua kwa sababu ni wanaume za watu ndio wananifuata sasa. Wanaume wale wote niliokuwa nao kule mwanzo wale wa Kikristo sasa ndio huyu anakuambia mimi nataka kukuoa mke wa pili, mimi nikamwambia mimi jamani nimeokoka. Ndio sasa hivi ndio hivyo. Namshukuru Mungu, naomba Mungu anisaidie nipate mume wangu sasa wa Kikristo ambaye atanisaidia maisha yangu.
Mungu uliyempata ni Mungu anayetenda. Ni matendo makuu ya Mungu anayejidhihirisha kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi.
Lakini baada ya kupona, yani pale ninapofanya biashara yangu, kila mtu anajua nilipoponea, kwa sababu niliwaeleza kwamba mimi bwana mlipokuwa mnaniona natoka damu, nilikuwa sio siku zangu, nilikuwa nina tatizo hili hapa. Na wengi wengi kadhaa nilikuwa nimeshawaonyesha. Kwa hiyo kile kitu sina nawaonyesha kabisa Mungu niliyempata. Wenyewe wakisahau huyo Mungu shauri yao, lakini mimi inabidi niwaambie na wenzangu, maana huwezi kujua labda kuna mwingine naye ana siri nyingine kaificha, sababu wengi tunakuwa tunaficha siri zetu.
Pamoja na adha ya kuvujikiwa na damu mpaka hatua ya watu kudhani kwamba uko katika siku zako, ni adha gani nyingine ambazo ulikuwa unazipata kutokana na kuvuja huko kwa damu?
Mimi huwa ni mpenzi wa kujifunika mashuka, kulalia shuka jeupe. Kwa hiyo nilikuwa napata shida sana kuona shuka langu linaharibika. Saa nyingine unaweza kuwa umelianika lile doa halijatoka, huwezi kujua mtu anakuelewaje. Mtu mwingine anakuelewa tofauti. Alafu pale ninapofanyia biashara, ninafanya biashara na nimezungukwa na wanaume. Wale wanaume wanakuelewa kila siku, wewe ndio unaingia kwenye siku zako tu. Lakini mimi nilikuwa sijali, yani nilikuwa sijali, yani nilikuwa nimefungwa kiasi kwamba sijielewi, yani niseme ukweli. Lakini tangia nimeingia huko najielewa sasa hivi. Yani siwezi mtu akaniambia mtu fulani kama ni wale wapenzi niliokuwa nao, nadhani mimi ni mwanamke bado mdogo, sijafikisha umri wa kukoma ile kusema kwamba bado ni wanaume wa kuniambia jamani nimefika, natoka da, njoo mimi niko hapa. Ile roho sina kabisa sasa hivi. Yaani nawaambia yani nimepata Mungu mwingine hapa. Yaani nagoma kabisa hata kama sina mia ndani, lakini nagoma. Nasema Mungu wewe ulionikalisha hapa utanipa kesho hela ya kula. Basi ndio maisha ninayoishi sasa. Tukia wachache, lakini wengine sasa hivi nashukuru Mungu wanaanza kuona nimepona, nimeponea wapi, mpaka wananielewa sasa hivi wachache. Japokuwa bado unajua ukimpata Mungu unayemuelewa, wengine wanakuwa bado wamefungwa, hawamjui huyo Mungu. Kwa hiyo ni kuomba Mungu, naomba Mungu ili na wenyewe wamjue huyu Mungu ninayemwabudu, hata kama wako mbali, najua watamjua tu huyu Mungu wa madhabahu hii.
Unaweza kutuambia labda kwa nini unalia?
Nalia kwa sababu nimepitia mateso mengi. Mimi napitia mateso mengi, nilikuwa nimeolewa na nimechuma mali nyingi na mume wangu, lakini nilikimbia nikamwacha kwa sababu nilijua nikiendelea kuishi kwa yule mwanamume nitakufa, kwa sababu nilikuwa napigwa sana. Kwa hiyo nikabidi niache watoto wangu bado wadogo. Na mpaka sasa hivi naona Mungu wangu kaniletea mtoto wangu wa kiume niliyemwacha bado mdogo, simjui, yani nimwacha bado mdogo hajaanza shule. Lakini sasa hivi amemaliza form 4, umemwona anakuja hapa. Kwa hiyo naumia sana kuona nilichelewa wapi kumjua Mungu hapa.
Tunayo neema ya kipekee kumjua Mungu wa mahali hapa. Ni Mungu anayetenda kupitia kwa mtumishi wake mpaka mafuta wake Daktari Wilbard Mpapi. Mwisho wa machozi ni furaha ndani ya Yesu.
Tabia mbaya zimekatika, tumeziona, tumeshuhudia katika ushuhuda huu. Hakika haya ni matendo makuu ya Mungu.
Kwa hiyo nimejifunza hapa kwenye kanisa hili, yani watu wasimchezee huyu Mungu hapa ni mkubwa sana. Kwa sababu mimi mwenyewe sasa hivi nalala vizuri, sioti zile ndoto zile nilizokuwa naota. Mimi nimekaa miaka 4 sijamuona mwanangu wa kiume. Mwanangu wa kiume ulimuona hapa amekuja. Yaani nilikuwa sitaki watoto, mtoto wangu wa kike alitoroka yeye mwana sababu yuko chuo, ndio maana alikuja hapa. Lakini huyu wa kiume huyu ni madhabahu hii ndio imeniletea huyu mtoto. Nishangaa tu naambiwa kwamba mama, baba ameniambia saa 11, ilikuwa Jumapili, nimetoka kanisani hapa. Leo leo nakata tiketi nakuja, natoka Karagwe. Nakuja hapa nani? Nakuja Mwanza, nikasema naishi chumba kimoja na sebule, lakini mwanangu niliyemzaa nitamleta. Basi nikamwambia njoo tu mwanangu. Nikashangaa mwanangu amekuja hapa, nimemleta kanisani, mlimuona anaombewa hapa. Yaani nikamshukuru Mungu hapa ni mkubwa sana. Yaani watu wasimchezee huyu Mungu hapa ni mkubwa, kwa sababu nimehangaika sana. Mimi hapo furahisha nimehangaika sana mpaka nimekuwa mweusi. Kila siku naenda asubuhi kwenye maombi, yaani watumishi wanapokuja, narudi jioni najimaliza. Unajikuta saa nyingine yani unaenda na hela hata 50,000. Wakisema ujimalize kwa sababu unaumwa, unataka mambo yako yawe safi na wewe uwe kama binadamu mwingine, unabidi utoe ile hela, unatembea kwa mguu. Yaani kwa kweli huyu Mungu hapa nimemwona ni mkubwa sana. Ni mkuu. Yaani ana watu wasimchezee huyu Mungu, ni mkubwa sana. Na huyu mtume wetu ana huruma sana. Kwa sababu mtu anakuja hapa, kama sisi hapa ni Waislamu, tumetoka kwenye dini za Kiislamu. Mtu unakuja hapa unaombewa, unapona, halafu unaondoka. Unaondoka unaenda wapi? Hujui kwamba yule aliyekufanyia vile yupo anakuona. Kesho na kesho kutwa atakufanyia tena kikubwa tena zaidi, utaenda wapi? Lakini hapo ukishamuona Mungu hapa inabidi utulie, uendelee kumuomba akufungue ili uwe huru kabisa. Pewa dawa, mimi nilikuwa niseme kweli, mimi muoga wa kuchoma zile dawa kufanya nini, kwa hiyo nashindwa masharti, sijui kuoga maji ya moto nashindwa. Kwa hiyo nakuta yani mimi mwenyewe naona kwamba hivi siviwezi, lakini nakimbilia kwenye dini. Sasa kwenye dini ndio unakwenda unakutana tena na watu wanakuombea, unapigwa. Unapigwa, kama umevaa pete unaambiwa vua zile pete zina majini, unaacha hivyo. Lakini hapa mimi nimekuja hapa sijaomba kitu chochote, sijatakishwa kitu chochote, na mpaka sasa hivi nina miezi yangu 4. Tangia mwezi wa 3, wa 4, wa 5, wa 6, na miezi 4 sasa hivi.
Mungu uliyempata ni Mungu anayetenda. Ni matendo makuu ya Mungu anayejidhihirisha kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi.
Kuona vile Baba ameniinua,